Nukta ya tisa ya mtu kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo katika meli na meli ikitembea kwa kuchana mawimbi ya bahari, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata ufalme mkubwa au uongozi, kwa kuwa meli ni kuokoka kutokana na matatizo, maradhi na vifungo vya aina mbalimbali. Inshallah nawe Mwenyezi Mungu akufanyie kheri kwa wewe utakayepata njozi hiyo. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina tu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona kiongozi mstaafu kapanda meli, kapanda melini, na wewe ukiwa ndani ya meli ukamuona yule kiongozi anapanda katika meli, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata uongozi kutoka kwa kiongozi mkubwa kabisa. Uongozi wako utakuwa mkubwa.